Katika mpango wa Umoja wa Mataifa kuimarisha usalama katika eneo la mashariki ya Kongo, kikosi maalum cha umoja huo kimewapokea wanajeshi kutoka nchini Kenya ambao wanakwenda kuwalindia usalama wakazi na kupambana na kundi la waasi wanaowaua raia wa eneo hilo. Kuwasili kwa wanajeshi hao kutoka Kenya ambao watajiunga na kikosi maalum kutoka Umoja wa Mataifa cha kuingilia kati FIB kumepokelewa kwa hisia tofauti na wakazi wa Beni. Baadhi yao wanayo matumaini kwamba amani ya kudumu itarudi katika eneo hilo, jambo litakalowapelekea wakulima kurejea katika mashamba yao ambayo yalitwaliwa kwa kiasi fulani na wanajeshi wa ADF, huku wengine wakikosa imani kutokana na hali ilivyo kwa sasa.
Tunangojea amani kutoka kwao, turudie kwenye mashamba zetu.
Kuhusu vikosi vya Kenya, mambo ambayo tunasubiri kwao ni kutuletea tu amani, hivi bafanye kazi vizuri na FARDC ili batuletee amani katika nchi yetu na katika muji wetu wa Beni.
Kenye tunawaomba wawe wenye kubadilisha mambo, watusaidie sana kwa sababu tunasubiri mengi kutoka kwao.
Msemaji wa tume ya Umoja wa Mataifa MONUSCO katika eneo la Beni na Lubilo Sikumbo amesema majukumu yao wanajeshi hao ni kukipatia uwezo kikosi cha FIB kuingilia kati haraka iwezekanavyo pale hali ya wakazi inapotishiwa. Pia kitasaidia kikosi cha FIB kuwa na uwezo wa kwenda haraka, na hilo ndio jukumu la vikosi vinavyokwenda nchini humo kukipatia nguvu zaidi kikosi hicho. Kikosi kutoka Kenya kimewasili Beni ikiwa ni miezi mitatu baada ya kuwasili kile cha Tanzania, huku vikisubiriwa vikosi vingine kutoka Afrika ya Kusini na Nepal ili kukamilisha idadi ya wanajeshi watakaohudumu katika kikosi hicho cha kuingilia kati. Wanajeshi hao wanatarajiwa kupambana na waasi wa ADF wanaowaua wakazi, kuchoma nyumba na magari katika maeneo ambayo wamekuwa wakiyashambulia. Jina langu naitwa Florian Rutahiwa.